Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Kama utaangalia interview zangu ambazo zilikuwa zinapita, nimesema kwamba sasa hivi tumekuwa kidogo kiasi fulani, sio kama Tanzania tumekuwa tumecheza mechi nyingi. Ukichukulia group ambayo tunayo kama ambavyo umesema, tumecheza mechi nyingi za kimataifa, mechi za club champion, champion league na federation, na tumekuwa tumeshiriki mashindano mengi kwenye mechi za kimataifa kama national team. Kwa hivyo nafikiri experience ambayo tunayo kwa kuweza kupambana na timu za kaskazini, na hata zamani ilikuwa tunaenda tunapata matokeo mabaya, lakini sasa hivi tumekuwa kidogo kama tumeleta challenge, na naamini kwamba tuko vizuri ukilinganisha na ligi yetu ambavyo ipo, tumekuwa vizuri. Hainipi tabu sana mimi kwa sababu mpira sometime ni mbinu, vipi mnajipanga kuhakikisha kwamba mnampata opo, na mpira sasa hivi umekuwa mchezo wa wazi kabisa, sio vile timu ambayo inakuwa na mbinu nzuri inapata matokeo popote, doesn't matter unacheza na mtu wa aina gani. Lakini cha pili, mimi nafikiri tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri kwa sasa, wana njaa ya kupata matokeo, na tumeonyesha tangu mwanzo na tulikuwa na malengo hayo tangu tunaanza kujiandaa kuhakikisha kwamba this time tunafanya vizuri, na ili tuweze kufanya vizuri lazima tushinde mchezo wa kesho, sio? Na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutapata matokeo kesho. Yeah, of course nafikiri mashabiki wana nafasi yao katika mchezo wa mpira, sio? Sometimes hata timu ambazo zinacheza hakuna fans, unaona zinavyokuwa zinasikitika kupata. Kwa hivyo nashukuru washabiki wa Tanzania wamekuwa wametusupport kwa muda mrefu, na ukiangalia hata hizi mechi tangu mechi yetu ya kwanza wamekuwa wamekuja mpira wametupa nguvu. Nafikiri wana nafasi kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusapoti kadri ambavyo wanaweza kutusapoti, na sisi tunapambana pia kwa ajili yao kuhakikisha kwamba tunawapa furaha, sio? Na hakuna njia nzuri ya kuwapa furaha isipokuwa ni kushinda mchezo. Kwa hivyo naamini kesho watakuja wengi, na napenda waje wengi kabisa kuhakikisha kwamba wanatupa nguvu kwenye dakika zote 90, na sisi tutawapa kile ambacho wanahitaji kupata.
Coach, congratulations first on storming into the quarterfinals. My name is Davis Mberia from KTN Kenya. How are you going tactically to use your squad? Is then update us on the fitness, of course, of your squad, and are you going to stick with the same formation that you used in the previous matches, that you will be making a lot of chances and capitalize them just to win in the first maybe half? And maybe what is your response to the Harambee Stars coach, Benni McCarthy, who recently said you're going to deal with Morocco and feel how they felt in the group stage?
Wala Kiswahili. Makati siwezi kuzungumzia chochote kuhusu yeye. Yeye ameamua kusema ambayo anaamua za kusema, lakini mimi naamini kwamba huu ni mchezo wa mpira wa miguu, sio? Kwa hiyo tunahitaji kuheshimu, sio? Kwa hivyo mi siwezi kusema chochote. Let them fans kuongea, sio? As a coach, I'm 100% concentration on my players. Na kuhusu mazungumzia kuhusu tactics mbinu, you see kesho unaweza kuona baada ya dakika 90 mbinu gani tumeweza kutumia. Sasa hivi acha tuone kama tulivyo, lakini mimi naamini kwamba tuna mbinu mzuri na tunaweza tukaishangaza watu mbinu ambayo tunatumia kesho kupata ushindi. Tumefika mpaka stage hapa, kwa hivyo maana yake tuna fitness nzuri tu ya kutosha tu kwetu sisi. Physical, mentality, wachezaji wako vizuri mno, sio? Kwa hivyo sina wasiwasi na wachezaji wangu wako vizuri na wamefika hapa wanafanya vizuri. Tumeendelea kuhakikisha tuna manage ile level fitness yetu, tuko sawa. Okay. I think we are in tournament and we play different teams. Sometimes it depends how you're gonna face him. I think every team they have a philosophy. So, like I said before, this knockout stage, you have to go with a good tactics, and I believe that tomorrow is game for the tactics.
It's not easy to say anything about tactics. I think you will see tomorrow how he is going to change. We are matured players and we like to play under pressure. So we play different game everywhere in Africa. So now we are ready to play under pressure. I know sometimes positive, sometimes negative, but I like to play under pressure. Like I said before, there's no problem for the pressures. We play a lot of game in our home soil, and we know how to manage the pressure. Our good players, they can play everywhere. They play outside, they play inside here. So we are ready to pressure. We are ready to manage the pressure. And if you have that stage we have, you must manage the pressure. Otherwise, you can't do anything. So we are ready to accept that. Fans, many questions about that. Like I said before, in football, fans, they can give you two things. One positive pressure, one negative pressure. So for us, we can accept any pressure. And I think for tomorrow, we're going to receive positive pressure. So we are ready to face anything tomorrow. And I believe that we try to working hard for item we are going to play, and I believe that we're gonna get good result. If you get good result, then there's no any pressure. So we are focused to get good result, just to manage the pressure. I have a lot of experience in African football, and I was staying for national team back assistance 2009. So it's not about newcomer. And I've seen a lot of games, so I'm happy, a lot of experience, and I will show what experience I have tomorrow as well. And yeah, I think journalists in Tanzania, they did good job, and they continue to make a good job. For me, I'm happy. I'm happy they are fighting. They're doing very good job, and I appreciate a lot. So I can't say much, but I can say up to now, thank you very much for journalists of Tanzania. They will continue to be close to us, and appreciate a lot. In the football, there's no lucky. Football are all about preparation. Football about we work hard. Football about determination, how understanding for the player, how work hard for the coach, technical. So there's no luck. So people, they can talk a lot about our group, but I think we have a good group since we started this training, and I can't say, I'm not saying much about us, but I think the time when we try to prepare our team just for this tournament, we know that we are coming to face different team. So I don't believe that our group is so weak more than other group, because any team they enter this stage, there is better. For me, I think, like I said before, we are ready to compete with anyone, with any groups. So that's why we are here now. And if you want to be champion, you must get good team, strong team. That's why I believe that if we can beat tomorrow, Morocco will be more far. Nafikiri baada ya kumaliza mechi yetu ya mwisho na Central Africa, tulirudi katika uwanja wa mazoezi, tukajaribu kuziangalia mechi zote ambazo zilikuwa zimepita zetu sisi. Kwanza, of course kuna vitu vizuri ambavyo tulivifanya, lakini kuna vitu ambavyo havikuwa sawa, na nafikiri ni kawaida ya mchezo wa mpira uko hivyo, huwezi kuwa vizuri katika 100%. Lakini to be honest, tumeangalia sana Morocco, game zao ambazo walikuwa wamecheza. Huwezi kujiandaa kwa mtu ambaye unaenda kumcheza naye kama hujamfuatilia. Mpira uko hivyo, na tulirudi katika uwanja wa mazoezi, ilikuwa ni Siku 4-5 hivi ni ngumu kwetu sisi manake, sio? Lakini mimi naamini kwa wachezaji ambao tulikuwa nao, kwa level ya wachezaji ambao tulikuwa nao, thanks God tuna matured players, wamekuwa wameadapt haraka na tulijaribu kuhakikisha kwamba tunazirekebisha zile kasoro ambazo zilikuwa zinaonekana katika baadhi ya mechi, na ilikuwa ni kazi nzuri, ni ngumu lakini kazi nzuri, na naamini mpaka leo tumefikia. Tuna section training yetu ya mwisho usiku. Tuko vizuri kiakili, kimwili na kimbinu vile vile, kuhakikisha kwamba tunaenda kwa face Morocco. Na nataka niweke wazi, Morocco ni timu nzuri, tutaingia kwa kuwaheshimu, tunawaheshimu, lakini na wao pia nafikiri wanatuheshimu. Kwa hivyo nafikiri itakuwa mechi ya aina yake, lakini kwa sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda ile mechi ili kuhakikisha kwamba Watanzania tunawapa zawadi kesho. Mimi nafikiri sio wakati sahihi wa kuzungumzia takwimu kwa sasa, sio? Maanake ukizungumzia takwimu maanake unaogopa. So tunawaheshimu Morocco lakini hatuwaogopi. Kwa hivyo mimi nafikiri hii ni mechi nyingine. Ni mechi ambayo sitaki kuzungumzia mechi ambayo zilizopita, ni mechi ambayo tumejiandaa kucheza na Morocco kwa sasa. Hatujui tukizungumza mechi ambayo kama mfungaji bora sijui nani na nini, mimi nafikiri kwa mimi it makes sense. Mimi nafikiria tunachezaje na Morocco. Hata na sisi tuna pia wachezaji wazuri kuliko wao vile vile, sio? So compete si swala la compete mchezaji mmoja mmoja, ni swala la compete kwa ajili ya timu nzima. How we can manage to play with them. Nafikiri ndio kitu cha msingi ambacho tunakiangalia kwa sasa, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri hicho ndio kitu ambacho tunakiangalia na tunahitaji kufanya kazi zaidi kuhakikisha si swala la ranking, si swala la nini, hata na sisi tuna progress vizuri tu, na labda nikuweke wazi, sio? Tumecheza na Morocco mara nyingi mno na tumecheza na Morocco kubwa zaidi kuliko hii ambayo tunaenda kuiface kesho. Kwa hivyo tuna confidence kile ambacho tunaenda kukifanya kesho, sio? Any players. I think we are looking for all the team in Morocco. We are not focusing any players. I think for me, most of the players, they are good. And you ask about the first question?
The fact that they scored more goals than you and conceded less goals.
Yeah. I think it's not time to thinking about how they score goals and whatever. I think even us, we have solid defenses. We create only one goal. So we have a sharpness strikers where 5 goals is not easy to score 5 goals as well. For me, I think we're going to compete. I don't want to talk much about that one. That's why I said before, this is another game, this is another 90 minutes. Everything is different. So let's to see tomorrow after 90 minutes who's going to score, who's going to defend the team in general.
Okay.